Tell your neighbor, eagle anointing.
Mwambie jirani yako upako wa tai.
Leo unatiwa mafuta ya kupaa juu kama tai.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kitabu cha Isaya 40:31.
Isaya 40:31 Biblia inasema, bali wao wamngojeao Bwana,
Bali wao wamngojeao Bwana
Bwana watapata nguvu mpya.
Watapata nguvu Leo utapata nguvu mpya.
mpya.
Amen.
Watapanda juu kwa mbawa kama tai.
Watapaa juu kwa mbawa kama
tai. Watapiga mbio wala hawatachoka.
Amen. Wape sifa.
Amen.
Wale wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya na watapaa juu, watapanda juu kama Tai.
Tai.
Kuna ndege wengi wanapaa. Kunguru anapaa, njiwa mwewe hawa ndege wote, hata kuku anafanyaje?
anapaa, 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 anapaa.
Anapaa, hata bata Bwana apewe sifa.
Amen.
Lakini anasema wewe utapaa juu kama nini? Tai. Au utapaa kama kunguru. Kunguru anapaa level hizi.
Kiwango fulani.
Amen.
Amen.
Njiwa, kuku Lakini wewe utapaa juu kama tai.
anapaa. Tai.
Wengine watapaa kama njiwa, watapaa kama mwewe, watapaa kama kunguru, lakini wewe leo utapaa juu kama tai.
Amen.
Kazini wengine watapaa kama kunguru, kama njiwa, lakini wewe utapaa juu kama tai.
Amen.
Na ndio upako unaopokea.
Amen.
Baba sifa.
Amen.
Ndio upako nao wa kupaa juu kama Every prophet, nabii wa kweli amepakwa mafuta ya tai.
pokea tai. kila Amen.
Oh, you don't know.
Hujaelewa hii haijakukaa.
Every prophet is anointed by eagle anointing.
Kila nabii ana upako wa tai.
Baba sifa.
Amen.
Kwa sababu tai ni kiumbe pekee anazuma akiwa mbali.
Anatazama akiwa mbali, anaona akiwa mbali.
Akosei. Kwa hiyo kila nabii anapewa jicho la eagle.
Anapewa jicho la tai.
Eagle high.
Jicho la tai.
Baba sifa.
Amen.
Umeelewa eh?
Amen.
Leo utaanza kuona sawa sawa.
Amen.
Amen.
Praise God.
Sifa kwa Mungu.
Wale wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya na watapaa juu kama tai. Sasa Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Nakwenda kupaa kama tai.
Nakwenda kupaa kama tai.
Nitapaa juu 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 kama tai.
Haleluya.
Amen.
Tai ana sifa 10 ngapi?
12.
Leo nitataja kama 4 5 hivi ambazo utazipokea wewe. Praise God.
Amen. Sifa kwa Mungu.
Sifa ya kwanza ya tai ni ndege pekee anapaa mbali kuliko ndege wote. Itakutokea leo.
Amen.
Sifa ya pili ya tai, tai ali mzoga.
Amen.
Leo chakula kinabadilika.
Amen.
Tai hajawahi kula nini?
Mzoga.
Anakula fresh. Hata kama leo umepata ugali asubuhi, itabadilika.
Amen.
Baba pia sifa.
Amen.
Kwa tai hajawahi kula nini?
Mizoga.
Mzoga. Anakula fresh food. Leo Mungu atakupa upako wa kula vizuri.
Amen.
Praise God.
Sifa kwa Mungu.
Sifa ya tatu ya tai, akurupuke na akosei. Tai akosei na akubali kirahisi rahisi. Yaani tai akikubali ana uhakika. Yaani tai akikubali ana Kwa akurupuki.
uhakika.
Ana uhakika kwamba hili jambo linatokea. Na ana imani ya ajabu. Imani kuwa na uhakika. Kwa tai ana uhakika kwamba jambo linatokea. Tai dume haliwezi kupanda jike mpaka jike limeridhika, limetest, limemthibitisha, limekuwa na uhakika. Yaani tai jike haliwezi kuolewa na tai dume mpaka limekuwa na uhakika wa dume, limemthibitisha. Sio kwamba dada nakupenda ndio, hapana. Bwana pia sifa. Tai jike ili apandwe na tai dume anapaa juu sana. Tai dume akimfuatia chini, akimfuatia juu, anashuka kwa kasi chini, wakati tai dume linamfuata. Akifika chini anaokota kijiti au nyasi, kijiti. Wakati tai dume limeshuka wapi? Chini. Anapanda nalo juu sana, Na tai dume linapanda linafuata. Bwana apewe sifa. Akifika kule juu, ile tai jike akifika kule juu anadondosha jani lile au kile kijiti. Akidondosha, yule tai dume inabidi akimbie adake hilo jani kabla halijadondoka. Bwana apewe sifa.
Amen.
Akilipata alirudishe juu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Anarudi nalo nini? Juu. Anampa jike. Kwa unakuwa ni mchezo wa siku nzima. Bwana apewe sifa.
Amen.
Anarudisha chini, anapanda kwa kasi. Akiona sasa huyu ana bidii, anaweza kufanya sawa sawa na maelekezo yangu, na nakubali.
Amen.
Kwa hawezi kufanya biashara na mtu ambaye hajamtesti.
Hajamjaribu.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Tai akosei, akurupuki, anapima. Anapima. Huyu rafiki nilionaye huyu umempima? Bwana apewe sifa.
Amen.
Anampa testi. Lile tai dume linapanda, linashuka. Akifika chini anaacha jani. Anapanda juu, linaokota, linarudi juu. Ni mchezo wa siku Akiwa amefaulu anakubali.
nzima. Amen.
Wadada oye. Mwambie vipi hapo? Bwana apewe sifa. Haleluya.
Amen.
Hiyo ni sifa ya tatu ya nini? Ya tai. Praise God.
Sifa kwa Mungu.
Leo Mungu atakupa upako. Hautaonewa, hautaibiwa.
Amen.
Utapima mambo yako yatakaa sawa.
Amen.
Praise God.
Sifa kwa Mungu.
Haleluya.
Amen.
Sifa ya nne ya tai. Sifa ya nne ya tai. Tai anapenda dhoruba. Anapenda upepo. Bwana apewe sifa.
Amen.
Tai anapenda upepo, mvua nyingi.
Zoruba.
Anapenda mawimbi, anapenda upepo mkali. Bwana apewe sifa.
Amen.
Tai ikitokea dhoruba, upepo mkali, kwake ni faida. Unamsaidia tai kupaa juu sana. Kwa kadri dhoruba inaongezeka na upepo, ndivyo tai unampush, unampush, anapanda juu sana. Bwana apewe sifa. Ukipokea upako wa tai, kila dhoruba itakusaidia kupaa juu sana.
Amen.
Ndio upako aliyepakwa Daudi, aliyepakwa Josefu, Yusufu, aliyepakwa Yesu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa kadri mawimbi yanavyokuwa mengi, ndivyo anapaa juu sana.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Aliyosema Yusufu walivyomtesa na kumuuza utumwani, na akazidi kuwa waziri mkuu.
Unasikia? Amen.
Danieli walipomweka kwenye tanuru la moto, ndo kwanza akateuliwa. Kwa kadri dhoruba zinavyoongezeka kwako, ndivyo utakavyopaa juu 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 juu.
Amen.
Kwa kadri utakavyokuchukia kazini, wakupiga vita, wakukuonea, ndivyo Mungu atakupromote kwa jinsi ya ajabu kuanzia leo.
Amen.
Bwana apewe sifa. Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Leo naupokea upako wa tai.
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 Hata kwenye dhoruba.
Hata kwenye dhoruba.
Mimi nitapaa juu.
Mimi nitapaa juu.
Nitapaa juu sana.
Mimi nitapaa juu.
Omba hata kwenye dhoruba.
Hata kwenye dhoruba.
Hata kwenye dhoruba.
Hata kwenye dhoruba.
Nitapaa juu sana.
Nitapaa juu sana.
Nasema hata kwenye dhoruba utapaa juu sana.
Amen.
Utapaa juu sana.
Amen.
Utapaa juu sana.
Amen.
Utapaa juu sana.
Amen.
Hizo changamoto zitakufanya upae juu sana.
Sana.
Pastor Shazi ameongea jambo la ajabu sana. Dhoruba ya kupotea kwa punda ndio ilimfanya Sauli awe mfalme.
Amen.
Baba apewe sifa. Ile dhoruba ya kupotea kwa nani? Yeye anahangaika kutafuta nini? Punda, amechoka. Kumbe kutafuta punda kunamfanya awe rais, awe waziri, awe king, awe mfalme. Kuna watu hapa dhoruba zitakufanya uwe bilionea.
Amen.
Praise God. Kuna watu hapa dhoruba zitakupa heshima.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Utapaa juu kama Baada ya upako huu utashangaa hizo dhoruba.
Tai.
Ulikuwa bosi la kuonea, ndo kwanza umeteuliwa. Oh my God.
Amen.
Praise God.
Sifa kwa Mungu.
Inua mkono wako juu, sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Dhoruba itafikisha mbali.
Zoruba zitanifikisha mbali.
Utashangaa biashara ya kwanza imekufa, ya pili, ya tatu. Kumbe Mungu anakuletea mtaji wa milioni 200.
Amen.
Praise God.
Sifa kwa Mungu.
Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Dhoruba itanifanya nipae juu kama tai.
Zoruba itanifanya nipae juu Kama
Kama tai.
Rudia tena.
Bwana Yesu,
Yesu, zoruba itanifanya nipae juu kama tai.
Tena.
Bwana Yesu, zoruba itanifanya nipae juu kama tai.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Jambo la tano la tai. Tai jike na dume huwa wanashirikiana. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kutengeneza kiota. Amen.
Amen.
Na hawa viumbe wako very sensitive. Wakitengeneza wasaidiana. Tai jike anataga mayai. Akishataga wanasaidiana kuwatamia. Jana leo anatamia mwanaume, kesho Na leo natangaza wanaume umsaidie kulea watoto na wanawake kulea watoto.
Mwanamke.
Amen.
Utapokea upako kusaidiana.
Amen.
Yaani anatamia jike leo, kesho. Baba sifa.
Amen.
Leo Mungu atakupa upako.
Amen.
Na akishajenga kiota, anakijenga hivi. Huwa anatanguliza miiba. Baba sifa. Anaweka majani. Anaweka miiba tena. Anaweka majani, miiba mingi. Then anataga mayai. Watoto anaweka manyoya ili mayai isipasuke. Watoto wakisha totolewa, anatoa manyoya. Amen. Baba sifa.
Amen.
Amen. Anatoa nini?
Manyoya.
Anafundisha ujasiri, kwa sababu tai ni kiumbe jasiri. Amen.
Amen.
Anatoa manyoya, anatoa majani, anabakisha nini? Miba. Sema miba.
Miba.
Vitoto vikifanya hivi,
Vinachomwa.
Miba.
Vinachomwa. Kufanya hivi, Kwa hiyo vinakulia maisha ya kuchomwa.
Vinachoma.
Vikitoka pale ni tai strong.
Amen.
Ni tai strong.
Tai imara.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu atakupa hekima ya kulea watoto wako wasije karibikiwa. Wawe strong.
Amen. Wawe hodari.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Nani anaelewa? Nani anaelewa? Na leo Mungu atakupa upako, utasaidiana na mke na mume. Mtaingia kwenye mahusiano ya kusaidiana. Baba analea, mama Baba anajenga, mama
Analea.
anajenga.
Wote mnabarikiwa leo. Sio baba yuko kule, mama yuko kule.
Amen.
Leo watapata upako wa masaidiano.
Amen.
Bwana apewe sifa. Nani anaelewa? Sababu Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Leo napokea upako wa tai.
Leo napokea upako wa tai.
Napokea upako wa tai.
Napokea upako wa tai.
Nazibeba sifa tano.
Nazibeba sifa
Sifa ya kwanza.
Sifa ya kwanza.
Nitapaa juu kuliko wote, kwenye ukoo wangu, kwenye familia yangu, kwenye jamii yangu, Nitapaa juu kibiashara, kikazi, kimahusiano, Nitapaa juu.
Nitapaa juu kuliko wote, kwenye ukoo wangu, kwenye familia yangu, kwenye jamii yangu. Nitapaa juu kibiashara, kikazi, kimahusiano. Nitapaa juu.
Sifa ya pili. Praise God.
Sifa kwa Mungu.
Sitokula vyakula ili mradi nakula. Hautakuwa maskini tena.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Sifa ya sita. Tai hajawahi kukosea shabaha. Sema shabaha.
Shabaha.
Is a prophet. Tai ni nabii. Ana jicho na hajawahi kukosea nini? Shabaha. Abatishi. Hajawahi kukosea nini? Akipiga anatoa.
Amen.
Leo ukiweka nyavu kwenye biashara utapata.
Amen.
Ukichimba madini mwanangu nimekuita utapata.
Amen.
Yaani au utakosea, utapokea upako, ukipiga unapata.
Amen.
Oh my God.
Mungu wangu.
Hautafanya kazi tena ya kubabaisha.
Amen.
Au utafanya biashara ya kudhulumiwa.
Amen.
Utapiga pale, ukiweka nyavu unapata. Baada ya upako huu. Oh.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Sitosikia mdada, mbaba, mkaka anasema maisha yangu biashara haziendi. Lilian itaanza kuenda after now.
Amen.
After now.
Baada ya sasa.
After now.
Baada ya sasa.
Ukisema nafanya biashara sio kubahatisha. Maana niuze godoro, niuze mandazi, niuze nini vitumbua, niuze yebo yebo. Hapana. Ukisema ni yebo yebo za kusafisha, unakuwa bilionea.
Amen.
Ukisema ni magari unafanikiwa.
Amen.
Au utabahatisha. Tai ana jicho la ajabu, akiona unaona songa mbele, anapaa juu, akitoka chini. Bwana apewe sifa.
Amen.
Hiyo naipata hiyo shabaha.
Amen.
Leo naipokea hiyo shabaha.
Amen.
Ukiomba tenda Wakatakosa wengine, wewe hiyo tena unaipata.
Amen.
Praise God.
Sifa kwa Mungu.
Inua mkono wako juu, sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Leo napokea upako wa tai.
Leo napokea upako wa tai.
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 I remember nilipokuwa Arusha 3 weeks ago,
Nakumbuka wiki 3 zilizopita,
kama sio 4. Mwanangu mmoja nikamwambia, mwanangu, leo nakupaka anoint ya tai.
Upako wa tai.
Amen.
Amen.
Utapaa juu kama nini?
Tai.
Nikamanoint, eagle anointing.
Upako wa tai.
Nikarudi sana. Baada ya siku 3 4, asema baba, nataka kulia. Nini? Huu muujiza sio kuona. Nini niambie? Baba, nimepata muujiza wa kununua kiwanda.
Amen.
Ukiangalia kiwanda kina thamani karibia 70 or 50 billion.
Bilioni 70.
Anasema mimi sijui nimekinunua, sielewi. Ndani ya siku 3 umetokea muujiza wa ajabu. Oho.
Amen.
Alipo, yani tai akipata anapata. Hajawahi kukosea. Mwanangu, hautafilisika tena.
Amen.
Hautaibiwa tena.
Amen.
Leo ukiomba tenda kazi unapata.
Amen.
Kama hujaajiriwa hautazunguka na bahasha tena.
Amen.
Ukiapply mahali unaitwa by, oh my God.
Amen.
Amen.
Tai ni kiumbe ana nguvu ya kubeba. Baba sifa. Anaweza kubeba mpaka mtoto akapaa naye juu. Hawa hamjui hilo. Leo Mungu atakupa nguvu ya kubeba. Amen.
Amen.
Hautazimia, hautachoka.
Amen.
Utapaa juu kama tai. Punga mkono, sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Naomba leo nipake mafuta.
Naomba leo nipake mafuta Ya tai.
ya tai. Kitabu cha Ezekiel 1 pale.
Ezekiel 1
10.
Biblia inasema, kwa habari ya mfano wa nyuso zao walikuwa na uso wa mwanadamu. Na hao
hawa ni viumbe wanne. Wa kwanza mwanzo kulikuwa kuna viumbe wangapi? Wanne. Hao viumbe walikuwa na sura. Amen.
Amen.
Walikuwa na muonekano kama wanadamu.
Na hao wanne walikuwa na uso wa simba upande wa kuume.
Na upande mwingine walikuwa na uso nini? Wa simba.
Na hao wanne walikuwa na uso wa ng'ombe upande wa kushoto.
Na walikuwa na uso wa ng'ombe upande wa nini?
Wa kushoto.
Kushoto.
Na hao wanne walikuwa na uso wa tai pia.
Na wanne walikuwa na uso wa tai Pia.
pia.
Nenda 10, Ezekiel 10.
Kila mmoja alikuwa na nyuso nne.
Ndio.
Uso wa kwanza ulikuwa uso wa kerubi.
Ndio.
Na uso wa pili ulikuwa uso wa mwanadamu. Na uso wa tatu ulikuwa uso wa simba.
Ndio.
Na uso wa nne ulikuwa uso wa tai.
Tutakuja kupokea hizi nyuso nne, lakini leo tunaanza kupokea uso wa nini?
Wa tai.
Ni kiumbe kimoja ana nyuso ngapi?
Nne.
Nne. Kuna uso wa ng'ombe, wa tai, wa simba. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na mwanadamu. Kuna wakati inabidi utokee kwenye uso wa mwanadamu. Amen.
Amen.
Na kuna wakati mwingine anatamani atokee kwenye uso wa nini? Wa kondoo au wa ng'ombe. Ukiona atokea kwenye uso wa ng'ombe au kondoo, jua wewe ni wa kuchinjwa tu. Baba apewe sifa.
Amen.
Yaani jua wewe unafanyaje?
Wa kuchinjwa.
Utachinjwa kila kitu, kila mahali. Huo ni uso nini? Wa ng'ombe. Kuna wakati mambo yakiwa shwari, toka kwenye uso wa mwanadamu. Baba apewe sifa.
Amen.
Hapa mambo yako nini? Stable. Lakini mambo yanakutishia, usije ukatokea kwenye vita, unatokea kwenye na uso wa ng'ombe au uso wa kondoo. Bwana apewe sifa.
Amen.
Katikati ya vita hauwezi kutokea na uso nini? Wa kondoo, watakuchinja. Watakula nyama. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwenye vita unatokea kwa uso wa nini?
Simba.
Wa simba. The face of lion.
Uso wa simba.
Amen.
Amen.
Kwenye shabaha, kwenye ushindi unatoka na uso nani? Wa tai. Bwana apewe sifa. Kwenye kutafuta ushindi unatokea na uso nini?
Wa tai.
Tai hajakosea. Na leo huo uso utaupokea.
Amen.
Leo utakuwa na pia as the eagle.
Utakuwa unatokea kama tai.
Praise God.
Sifa kwa Mungu.
Leo utapokea uso nani?
Wa tai.
Wa tai. Ukitokea mahali popote wewe ni mshindi.
Amen.
Eagle anointing.
Pako wa tai.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Leo naomba unipe uso.
Leo naomba unipe uso.
Unipe uso wa tai.
Unipe uso wa tai.
Nionekane kwa muonekano wa tai.
Nionekane katika muonekano wa tai.
Nionekane kwa muonekano wa tai.
Nionekane kwa muonekano wa tai.
Niwe na shabaha kama tai.
Niwe na shabaha kama tai.
Nipae juu kama tai.
Nipae juu kama tai.
Nipae juu kama tai.
Nipae juu kama tai.
Kila dhoruba.
Kila dhoruba.
Inipaishe juu.
Inipaishe juu.
Kama tai.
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 Tai.